Moja kati ya stori kubwa burudani nchini Tanzania, Diamond Platnumz kutumbuiza kwenye show ya Fally Ipupa pale Ufaransa, Stade de France, uwanja ambao unaingiza watazamaji mashabiki zaidi ya 80,000. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa kweli kweli. Takumbuka siku moja nyuma kabla ya Diamond Platnumz kutumbuiza pale, alipanda Wizkid kutoka Nigeria ambaye ana ngoma na Fally Ipupa, track ambayo imetoka siku chache zilizopita hapa, track inaitwa Jam, wakaperform, ilikuwa ni kitu kikubwa kweli kweli. Na baada ya hapo Diamond Platnumz akapanda kwenye stage hiyo ambayo Fally Ipupa ameandika rekodi siku mbili mfululizo, amejaza full house, ameingia kwenye rekodi na wasanii wengine wakubwa duniani kama Beyonce ambaye ameshawahi kujaza huo uwanja, namzungumzia msanii kama vile Rihanna ameshawahi kujaza, Eminem ameshawahi kujaza, umeona bana. So Fally Ipupa akajaza watu 80,000 siku mbili mfululizo, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Diamond Platnumz kuperform, kutumbuiza pale kama surprise kutokea na kuperform ngoma ya Inama ambayo ameimba na Fally Ipupa, pia si kitu kidogo, ni kitu kikubwa kweli kweli, kwa sababu moja kati ya advantage kubwa ambayo msanii anaipata kwenye matamasha kama haya ni kuconnect na mashabiki ambao yawezekana walikuwa wanafuatilia mziki wake juu kwa juu, lakini wanapokuona pale connection yenu inakuwa ni kubwa zaidi na ilivyokuwa mwanzo. Umeona bana, hata siku nyingine Diamond Platnumz akisema naweka tamasha lake Ufaransa, kuna mtu ambaye aliona ile burudani ambayo alitoa Diamond Platnumz pale, inawezekana ikamleta siku nyingine. Lakini pia atapokutana na post ya Diamond Platnumz, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye digital platforms, akakutana na jina la Diamond Platnumz, ataenda moja kwa moja kwa sababu tayari kuna kitu alikiona one by one ile kwenye stage, na hii ni moja kati ya faida kubwa sana. That's why siku za nyuma hapa nilizungumza kuhusiana na Rayvanny, nikasema Rayvanny kutokea Accor Arena hapo hapo Ufaransa kwenye show ya Ferre Gola, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema oh, show ya kwake na nini, lakini kwenda pale kuna faida kubwa sana. Lakini pia inakupa wewe experience, inakupa exposure ya wewe kuona kwamba mimi nimefikia kwenye level gani, watu wa Ufaransa mimi wananipokeaje. Kwa mfano Diamond Platnumz, ukiangalia namna alivyokuwa akiperform kwa Masava, namna alivyokuwa na perform Inama na Fally Ipupa, unaona kabisa kuna mashabiki wa Diamond Platnumz wengi, au wengi wanafurahia performance yake, wanafurahia muziki wake. Kwa hiyo yeye inawezekana akaenda pale, asiende kwenye level ya kutaka kuita watu 80,000, lakini siku nyingine akaita hata watu 10,000. Lakini pia kwa Rayvanny anapata majibu. Mimi nikienda pia Ufaransa naweza nikaitisha watu 5,000, watu 10,000 au hata nikaitisha watu 20,000. Hata wakija 5,000 nimefanikiwa, kwa sababu ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya ni kitu kikubwa, lakini pia ameandika rekodi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kutumbuiza mbele ya mashabiki zaidi ya 80,000, si mchezo. Kwa hiyo hizi connection ama huku kualikwa ama kuomba nafasi ya kwenda kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa kama haya yanakusaidia kwenye vitu tofauti tofauti. Kuna watu wanasema kwamba na hii nimekuja nayo mahususi kwa sababu kuna baadhi ya comment naziona kule kwamba show sio ya kwake, ameomba tu, ameenda. We, ile nafasi si ndogo. Jua kwamba Fally Ipupa hawezi akamkubalia msanii ambaye hana thamani ya kupanda ile stage akapanda kwenye stage. Kwa hiyo Diamond Platnumz kuwa pale, ile level ni ya kwake, na tunajua kwamba Diamond Platnumz ana deserve zaidi ya hizo. Umeona kwa muziki wake namna ambavyo anaibeba East Africa kwenye muziki, si Tanzania peke yake. Kwa hiyo kupanda pale tu ni kitu ambacho msanii mwenye show husika na yeye mwenyewe pia anaangalia huyu mtu aje kwenye show yangu ndio. Lakini pia msanii kualikwa. Kwa mfano Wizkid inawezekana amemwalika Fally Ipupa inawezekana amemwalika Wizkid, amemwalika na Diamond Platnumz. Ina maana tusiwabeze wasanii wetu, wana thamani ya kualikwa kwenye show kama hizo. Rayvanny ana thamani ya kualikwa na Ferre Gola kama alivyofanya hivyo Accor Arena. Fally Ipupa, Diamond Platnumz ana thamani ya kualikwa naye. Umeona bana? Na kufika pale ama kuwa kwenye stage ile ina vitu vingi. Kwanza pale atakutana na watu ambao wameandaa show ile, kama kuna labda kama show ni ya Fally Ipupa mwenyewe, lakini kuna wale ambao macoordinator nini atakutana nao. Yeye kwa mbeleni anaweza pia kufanya show yake. Lakini ukiacha hivyo connection na mashabiki, anatengeneza connection nyingine tofauti tofauti. Lakini pia nikupe hii, tukimzungumzia Rayvanny, ameandika historia miaka 4 iliyopita, ameandika historia ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kupanda kwenye stage ya MTV EMA, akatumbuiza pale. Lakini ukiangalia nini kilimfanya akawa kwenye ile stage, ni Maluma ambaye aliimba naye Mama Tetema. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema ile show si ya kwake sijui nini, lakini akipanda pale kwenye ile stage anaandika rekodi. Na ndio maana sasa hivi tunazungumza Diamond Platnumz ni msanii kutoka East Africa ambaye ametumbuiza mbele ya mashabiki 80,000 ama zaidi ya 80,000.
Kwa hiyo unaona hizi rekodi zimeandikwa, wewe ukiwa unasema kwamba show si ya kwake, ameenda tu kutumbuiza, amealikwa. Hapana, wakienda pale kuna vitu vingi ambavyo wanavipata. Cha kwanza, mashabiki ana kwa ana kama nilivyokuambia, anakutana mashabiki ambao siku nyingine Diamond Platnumz akitaka kufanya kitu Ufaransa ana uwezo wa kufanya, kwa sababu wameshaona namna ambavyo yuko kwenye stage, anavyoshambulia stage, energy yake, lakini pia kuna kitu amekipenda kutoka kwake. Kwa hiyo hata mtu akija kusikia Diamond Platnumz yuko Ufaransa anataka kupiga show, inakuwa ni rahisi kwenda kwenye ile show. Lakini pia kitu kingine hapo hapo, huyu shabiki ambaye amekuona pale kwenye stage akikutana na kitu chako kwenye digital platform atataka kuangalia huyu jamaa siku ile ambaye aliwasha moto pale, kuna nini cha amekiachia. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo msanii anavipata kupitia hizi show, aidha umealikwa ama umeomba, kwa sababu hata ukiomba nafasi, imagine umati wa watu 80,000 au kwa Rayvanny umati wa watu 20,000. So ile ni nafasi kubwa zaidi na zaidi. Lakini pia msanii unakuwa unajipima kwamba mimi ya watu 80,000, mbona nilivyoingia shangwe lao lilikuwa kubwa kiasi hichi, mbona naona kabisa na mashabiki zangu wengi Ufaransa. Ni kipimo cha wewe hata kuita watu 10,000 au watu wangapi. Mimi kwangu natamani mashabiki waondoke kwenye hiyo dhana. Lakini pia kitu kingine, tumekuwa kila siku tukiona labda Wizkid amejaza sehemu, labda Fally Ipupa, sijui nani, tunakuwa tunajiuliza kwamba ni msanii gani Tanzania anaweza kujaza. Hawawezi hawa. Kwanza hata hapa ndani tu watu 10,000 hawajajaza. Sasa tujiulize, wewe ambaye unasema hivyo, utaweza kweli kwenda kwenye show msanii akiitisha? Ina maana wewe ndo sababu ya yeye kutokujaza. Kwa sababu tukiangalia wasanii kwa nini hawajazi, tuanzie na sisi kiwanda kwa ujumla. Ni wasanii wetu hawatupi kitu bora? Kama wanatupa kitu bora, kwa nini wakiitisha show hatutaenda? Labda ni tumekuwa tukiwaona sana labda kwenye show za bure, kama baadhi ya sababu huwa zinatolewa ama ni nini? Kwa hiyo hili si swala la msanii peke yake. Mimi swala la msanii, labda tuseme kwa nini Diamond hawezi kujaza, labda kwa nini Diamond hajazi labda kwa Mkapa? Anza kwako wewe shabiki. Una uzalendo na Bongo Flava, una uzalendo na Bongo Hip Hop, una uzalendo na Singeli. Akiitisha show unajua kabisa natakiwa kwenda. Umeona? Kwa hiyo kabla hujahoji inabidi wewe ufanye, yani wewe una moyo kabisa kwamba mimi Diamond akiitisha show pale Mkapa naenda. Marioo akiitisha show Mkapa naenda. Mbosso akiitisha Mkapa naenda, ama akiitisha Chamazi, ama akiitisha sijui Meja Jenerali Isamuhyo nitaenda. Yani ianzie kwako, isianzie kwenye kuonyesha vidole. Mimi hicho ni kitu ambacho napenda kuzungumza na mashabiki. Lakini pia kitu kingine, wasanii tujitoe. Nakumbuka kuna kauli AY alizungumza wakati akiwa anahojiwa, akasema kina Victoria Kimani, alimtaja Pato Ranking, ni wasanii ambao walikuja kushiriki Fiesta bure, waliomba nafasi hiyo, lakini baada ya hapo waliitwa kwa kupewa fedha kubwa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametokea kwenye show ya Fally Ipupa. Kuna mapromota pale Ufaransa wameona vibe ambalo wamepokelewa nalo Diamond Platnumz. Wewe unadhani siku nyingine hawatamuita? Watataka wafanye naye kazi. Waliomuona Rayvanny je, watataka kufanya naye kazi? Kwa hiyo unaweza kuipandisha thamani yako kwa kushiriki kwenye vitu kama hivi. Usiogope kuomba kuonekana kwenye sehemu fulani, kuvolunteer kwenye sehemu fulani, lakini kichwani ukiwa una mentality za biashara kwamba mimi hii naifanya, lakini hii ni biashara. Hicho ndio kitu ambacho wasanii pia wanatakiwa kukiwaza. Diamond Platnumz ana perform sehemu fulani, omba kwenda naye. Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na wasanii wa Nigeria, namna ambavyo wanashikana mikono kwenye majukwaa makubwa. Ukija kufuatilia stories zilizopo, pia wasanii wanaomba. Yaani msanii mdogo anaona jamani nataka kuperform Coachella, ngoja niombe nafasi. Umeona, tunaona Davido pale yuko na Adekunle Gold. Kuomba nafasi. Unaweza kuona kwamba tumemwona Tems, tumemwona Wizkid wamepanda kwenye stage na Justin Bieber. Sawa, kuna kualikwa, lakini pia wao sometimes wanaomba. Akionekana kwenye ile jukwaa next time, watu wakifikiria msanii kutoka East Africa ama Africa watakuwaza. Ndio hizo advantage. Hata kama ni hapa ndani Diamond Platnumz ana tour yake huko sehemu fulani, omba nafasi, nenda. Kuna vitu vingi ambavyo unavitengeneza. Umeona bana? So nilitamani nizungumze na mashabiki wa muziki kuhusiana na hivi vitu viwili ambavyo wamekuwa wakivichanganya. Lakini hivi vitu vinawasaidia wasanii wetu kuweka rekodi mbalimbali, kutengeneza connection na mambo mengine mengi makubwa. So big shout out kwa Diamond Platnumz kutengeneza rekodi hiyo. Nimegusia pia upande wa Rayvanny kwa sababu pia nilishazungumza hili swala. Tusiwachukulie vibaya, tusiwaseme vibaya kwamba wameomba kwanza wao no, si kitu kizuri. Hizo ndio njia, ni njia za muziki, njia za matamasha, ndivyo zilivyo. Hizo ndio njia za kwenda kujaza watu 20,000 Zero Two Arena. Hizo ndio njia za kwenda kujaza Accor Arena ya watu 20,000. Hizo ndio njia za kwenda kujaza Tottenham, au sio bana? So big shout out kwa wote ambao wanasupport wasanii na kuona kwamba kile ambacho wanakifanya ni kitu kikubwa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ai ai.